Napenda kutambulisha watu ambao tuko nao leo hapa. Ndugu Mr. William Kimaro ambaye ni mkurugenzi mkuu, na ndugu Robert Donald Kimaro, co-founder wa Magic Builders International Limited. Leo tumewaita, kuna habari ya kuwaeleza juu ya mambo ambayo tumeyafanya kwa manufaa ya taifa zima kwa ujumla, na tumeona ni vema kushare na nyinyi habari hii ili Watanzania pia waweze kufahamu ni nini ambacho tumewasaidia kwa ujumla, na nitaeleza kwa ufupi ili muweze kutusaidia kuwasilisha. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na kufanya hafla hii, lakini pia niwashukuru nyinyi kwa kufika hapa, na kikubwa zaidi nashukuru wazazi wetu waliotulea mpaka kufikia hapa leo, tuna uwezo wa kufanya haya ambayo tunayafanya. Lakini kikubwa zaidi ama kwa pekee nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira wezeshi, mazingira rafiki ya biashara kuwa zinawezekana kufanyika kwa mfumo uliokuwa na haki na usawa. Kwa maana kwa sasa hakuna kampuni ndogo, kubwa, ya kati ama mjasiriamali anaweza kufanya kazi kwa usumbufu wa aina yoyote. Watu wote wanaofika katika mamlaka za serikali wanapata huduma kwa usawa. Kwa hiyo kwa serikali kuwezesha jambo hili kupitia Mheshimiwa Rais Joseph John Pombe Magufuli, ameweza kufanya mazingira rahisi sana ya sisi kufanya biashara na ushindani kuwa ni sawa. Kwa hiyo kwa hilo kwa pekee kabisa tunatanguliza shukurani upande wa serikali. Lakini muhimu nilikuwa nataka tuwaeleze pia Magic Builders International Limited nini ambacho sisi tumekifanya katika jamii. Naomba nitoe historia fupi kwa uchache. Miaka ya nyuma hapa karibuni, nchi yetu Tanzania tulikuwa tuna import material ya interior decoration, yani mapambo ya ndani hasa yanayotokana na gypsum, hata hii mikanda na cornices mbalimbali, mapambo mbalimbali ya ndani wakati wa finishing. Haya yote yalikuwa yanatoka nje. Sasa sisi jitihada tulizozichukua ni kujaribu kutembea mkoa hadi mkoa kutoa mafunzo na sapoti za malighafi. Kwa hiyo mbali ya kuwa tulikuwa tunaimport material ya nje, lakini pia yalikuja makampuni ambayo yalianza kufanya biashara hizi na kuuza kwa bei zisizo rafiki. Kwa hiyo sisi kama Magic Team, Magic Builders International Limited, tuliona iko haja ya kuendana na mitazamo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kusapoti sera ya Mheshimiwa Magufuli kwa vitendo, kwa kuanza kuwafundisha na kutoa mafunzo huru mkoa hadi mkoa kwa vijana ili waanze sasa kuzalisha na kushindana katika soko lililokuwa huru. Kimsingi kwa hilo tumefanikiwa. Mpaka sasa nchi yetu haiimport hizi, yani hatuagizi kutoka nje mapambo yote ya decoration yanayotokana na gypsum, na sasa yanaweza kufanyika hapa hapa nchini. Kimsingi kuna viwanda vidogo vidogo na vya kati zaidi ya 300 ambavyo tumewapatia mafunzo na mpaka sasa wanaendelea kuzalisha na wanashindana katika mkoa kwa mkoa, na baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa yanatoka nje na yanauza bidhaa hizo kwa bei ambazo hazikuwa rafiki, sasa wamepata mhaho, wanahaha. Yani vijana wa Kitanzania wamepata ajira zaidi ya makampuni 300 na kuna ajira ambazo zimezalishwa kutokana na hilo zaidi ya ajira 3,000 mpaka sasa tunavyoongea. Kutokana na hayo sasa, kampuni imeendelea kufanya tafiti na tunaendelea kufanya tafiti. Hilo tukawa tumelimaliza, na mpaka sasa Watanzania na vijana wa Kitanzania wanaenjoy keki ya kufaidi matunda ya kuendesha uchumi wao hasa katika sekta ya mapambo na decoration inayotokana na gypsum. Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya kampuni kipekee kabisa kutambulisha rasmi leo kwamba ndugu almaarufu kama Baba Levo,
Yes.
fundi majumba, tunamtangaza rasmi kuwa ni balozi wa bidhaa yetu ya White Skim Wall Putty, na kwamba ni balozi wa kampuni yetu juu ya bidhaa zetu, na naomba nimkaribishe Ili yeye aweze kusema machache, na kama kutakuwa na maswali basi tutaruhusu ili kuweza kumaliza press hii. Karibu mheshimiwa.
Asante. Pigeni makofi kidogo kwa ubalozi huo. Naona kiongozi, naona unatiririka mpaka ajira za vijana, ni balozi wa viwanda.
Lazima tuseme vijana wanapata nini.
Kwanza kabisa na niseme wazi, nashukuru sana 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 kwa kuona maiki nyingi zimekusanyika mbele yangu kwa ajili ya kusikiliza au kupeleka kile ambacho mimi nitakisema hapa kwa mashabiki na wananchi wa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Ni wazi kabisa nakiri na nimekuwa nikikiri mara kwa mara. Maiki hizi ambazo naziona hapa ndizo zilizomtengeneza Baba Levo akawa mkubwa. Nadhani tunakumbuka nimetoka gerezani, tulianza na hizi hizi mic, ukiangalia ni hawa hawa tu. Lakini all in all nashukuru sana kuona nimeweka wito na mmeweza kuja kwa wingi huu. Hii ina maana kwamba tuko pamoja na mko tayari kusupport kile ambacho mimi nakifanya. La pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anazidi kunifungulia riziki katika maisha yangu. Pamoja na kukutana na misukosuko mingi sana katika maisha, lakini naona Mungu anaamua kuwapiga konde wale ambao wananiletea misukosuko na kutaka nianguke, niende chini, na then yeye ananiletea riziki zaidi. That's why vijana wenzangu wameamua, wamekaa vikao vyao huko na kila kitu, wakaona hapa mtu pekee wa kumkabidhi huu mzigo wa kuwa ambassador au balozi wa kampuni yetu, hasa katika hii tunasema White Scheme Wallput, ni Baba Levo. Kwenye hilo mimi nawashukuru sana ndugu zangu. Na kumekuwa na watu wengi wanapewa ubarozi wa tunasema wa shilingi mbili mbili. Mtu anapewa 400,000 tu amekuwa balozi na yeye anatangaza si mwingine maji, vitu gani gani, vitu vya ovyo ovyo, au sio bwana? Lakini nataka niwaambie, nataka nikurudishe tena hapa kwenye mic, waambie mkataba wangu mimi na nyie ni wa kiasi. Hamna mambo ya kufichana white, hamna semaje wazee? Hakuna haja ya kufichana white. Waambie ni shilingi ngapi tumesaini mimi na nyie kwa ajili ya kutangaza biashara yenu kwa mwaka mmoja peke yake.
Baba Levo.
Waambie tu, kwa sababu mimi naenda kulipa TRA mwenyewe. Najipeleka TRA mwenyewe.
Unajua jambo la kipato cha mtu ni siri yake mtu mwenyewe. Mimi ningependa wewe mwenyewe ulizungumze na kueleza, nadhani watakuelewa. Si vyema mimi nikaeleza, sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu ama malipo ya mtu.
Sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu na huyo mtu ndo kakuruhusu useme yeye mwenyewe. Waambie watu.
Naomba ufunguke tu, mkataba uliusaini mwenyewe na unaujua.
Yes.
Naomba ufunguke.
Jamani, kwa kifupi ni kwamba tumesaini mkataba wa dola 36,000. Dola 36,000 ni sawasawa na milioni karibia 75 kwa ajili ya kutangaza biashara zao kama Wallput. Na mimi nitaconcentrate sana kwenye White Scheme Wallput kwa sababu ndiyo kitu pekee ambacho kimenivutia zaidi katika kampuni. Niseme wazi ndugu yangu, mnaweza mkawa mnauza vitu vingi. Niwaambieni wazi, ametaja kidogo sifa za White Scheme Wallput. Mimi nawaambieni wazi, moja kati ya sifa kubwa ya hii iko kama ni zile tunasema nini tunaziita nini hizo, kama gypsum. Ni ule unga kama wa gypsum, lakini huu uko tofauti na hizo gypsum zingine zote. Nikasema kwamba mimi niko tayari kumpa hata offer ya White Scheme Wallput bwana Vunja, kwa sababu niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu. Amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambayo ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunjabei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile vile, au sio bwana? That why nimemuonesha wazi kwamba hatutaki dharau. Yeye mwenyewe ndo ameletea biashara na yeye mwenyewe ndo anakuja tena kunidhalilisha kwa kumpa simu mwanamke na kuanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli ni ya udhalilishaji kwangu mimi nilivyoyaona kwa kutumia simu ya Fred Vunjabei. Sasa hiyo ni kunidhalilisha au ni kuona kama Baba Levo amekuwa mdogo sana? Angalia leo hii na sign deal na Magic ya Builders wanaleta more than milioni 70 kwa ajili ya kusupport game yangu, kwa ajili ya kusupport kipaji changu. Lakini yeye anatupaga, mtu anakupa $100, unamsifia masata matatu kwa $100. Au sio bwana? Sasa so that's why mimi niwaambieni tu wazi, niwaambieni tu wazi. Sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho, kana kwamba hawezi kupanda wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, Baba Levo bana, basi basi basi, sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea nanili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana unatufanyia vurugu. Kisema ukweli, niseme wazi, Angela ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport. Lakini kwa ile sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tukae eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wehu, au sio? Sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile sukari kwa kweli, kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi. Ameimba vibaya.
Kitu kikubwa ambacho sisi tumevutika na Baba Levo hasa kwa kusapoti tasnia ya sanaa nchini na kuona influence yake katika watu, uwezo wake wa kujieleza na watu wanaomfuata. Ni mtu mwenye heshima zake kwa sasa.
Yeah.
Ndio maana tumeamua kumchagua Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa yupo katika nafasi nzuri sana hasa katika social network platforms. Hiyo ndio sababu kubwa tuliomchagua Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuitangaza.
Fundi manyumba, mimi nikwambie tu wazi, mimi katika maisha yangu nimefanya kazi nyingi sana za kuhangaika. Nikwambie tu wazi, nikwambie tu wazi. Sione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka jeshini. Nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Iumwa. Sasa bwana, kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina. Nimekuwa fundi magari. Au sio bwana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho. Au sio bwana, tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa anakuambia panda nao, unapanda nao kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That why, au sio bwana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bwana, nyumba yoyote na vivuruga. That why niko Wasafi FM, au sio bwana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe, Diamond anasema Baba Levo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili. Au sio bwana? Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hao wanakuja Magic Builders. Sema Baba Levo, hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha waliokuwekea, unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anitengeneze niwe tajiri ndo apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa mshahara ukisikia walimu wameongezewa 500,000. Nini? Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema kwa sababu hajaniruhusu. Hajaniruhusu Diamond. Mtoto wangu nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz. Sawa? Hakuna namna, haepukiki jamani. Ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika. Angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz, au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri tumepata binti, au sio bwana? Sasa kwa sababu Diamond ni madini, itabidi nibadilishe, nitafute dini lingine ambalo litaendana na Diamond. Tumuite dini gani? Basi ataitwa Ruby.